Na yeye akutegemeze, yeye akutetee, akiwepo hata ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye atakuvusha salama. Bwana Yesu asifiwe. Atakuvusha salama. Amen. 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 Narudia kusema, uko hapa kwa sababu Mungu amekukusudia uwepo mwaka huu. Uko hapa kwa sababu iko neema ya Mungu kwenye maisha yako mwaka huu. Ninachokutia moyo ni hiki: wewe nyamaza kimya na Bwana atakupigania. Piga hatua, songa mbele, usirudi nyuma. Kama kuna jambo ambalo Mungu amekupa kufanya, sikiliza nikwambie, usipige mark time hapo ukilia. Kuna watu huwa wanapigaga mark time mahali, anakaa mahali, yeye kazi yake ni kulia tu, analia tu, analia tu, sioni kinachoendelea, sioni kinachopiga hatua kwenye maisha yangu, sioni hiki, sioni kile, na kadhalika na kadhalika. Sikiliza nikwambie, nyanyuka mahali ulipo, anza kupiga hatua, anza kusonga mbele kwa namna yoyote ile iwayo. Hata kama uoni kwamba kuna nuru mbele yako, sikiliza nikwambie, Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu yuko mbele yako. Yeye akisimama na wewe, bila shaka atakusaidia, bila shaka atakuwezesha, bila shaka atakutetea, na wala hutakwama popote. Haleluya, haleluya. Ni swala la kumtazamia yeye, ni swala la kumwangalia yeye ili akuongoze, akupeleke pale ambapo unatamani kufika. Epuka kitu kinachoitwa kukata tamaa. Kama ya mwaka jana yalikukatisha tamaa, yaachie huko huko. Amen, amen. Kama ya mwaka jana yalikuwa ya taabu na mateso, sikiliza nikwambie, usiuvalishe wala usibatize mwaka huu kuwa mwaka wa shida na mateso, kwa sababu eti mwaka jana ulikuwa shida na mateso. La hasha, huu ni mwaka wa 2021. Bwana amekupa utembee kwenye neema yake, utembee kwenye uweza wake. Nataka kusema hivi kwamba utakutana na changamoto ni sawa, lakini Bwana atakupigania, Bwana atakutetea na atakuvusha, kwa sababu hata mwaka jana pamoja na changamoto zake, pamoja na adha zake, pamoja na mahangaiko yake, pamoja na mateso yake, lakini bado Bwana alikutetea, alikupigania. Ndio maana upo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana upo leo. Ndio maana upo leo, vinginevyo usingelikuwepo kwa hakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili upige hatua, angalia watu unaoenda nao kwenye mwaka huu. Angalia watu unaoshikamana nao kwenye mwaka huu. Inawezekana sana, si kila rafiki, si kila ndugu, si kila mtu unaweza kwenda naye mwaka huu. Mtazame jirani yako, mwambie si kila mtu unaweza kwenda naye mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uangalie kama ni watu ambao unaona kabisa hawa badala ya kunisaidia nipige hatua, badala ya kunisaidia nisonge mbele, badala ya kunisaidia nifanikiwe, hawa wananivuta nirudi nyuma. Achana nao, piga hatua mwenyewe, songa mbele. Hata ukibaki peke yako, endelea kwenda mbele, usirudi nyuma, usikate tamaa. Inawezekana kabisa wengine wapo na wamejipanga kwa maneno ya kukurudisha nyuma. Sikiliza nikwambie, na maneno yao na vyovyote walivyojipanga, na washindwe katika jina la Yesu, na wewe mwenyewe unyanyuke, usonge mbele kwa jina la Yesu. Sikiliza, si kila rafiki, si kila ndugu, si kila mtendakazi, si kila mfanyakazi unaweza kwenda naye mwaka huu wa 2021 kama unataka kufika mahali. Hata Yesu alijua hawezi kwenda na kila mtu. Angalia kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15 mstari wa pili. Yohana 15 sura ya 15 mstari wa pili anasema, Yohana 15:2 anasema hivi, kila tawi ndani yangu Lisilozaa uliondoa. Hebu sema, kila tawi ndani yangu lisilozaa nitaliondoa, nitaliondoa. Maana yake nini? Lazima uhakikishe kama ni rafiki, kama ni ndugu, Waswahili wanasema huyu ni rafiki wa faida, huyu ni ndugu wa faida, si ndio? Usikae na watu wa hasara. Unanielewa? Usikae na watu wa nini? Wa hasara, wa kukurudisha nyuma, wa kukuvuta nyuma. Huu sio mwaka wa kukaa na watu wa kukuvuta nyuma. Unahitaji kukaa na watu ambao wanaona kule mbali, sio watu wanaowaza na kuanza kukumbusha habari ya corona. Corona ilipita na mwaka jana na biashara zake. Tunawaza habari ya kusonga mbele na kupiga hatua. Tunawaza habari ya kuendelea kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na watu ambao watasimama na wewe. Fikiri wana wa Israeli na Musa. Kama Musa asingekuwa amemwelewa Mungu sawasawa, walichokuwa wanakazana ni kumrudisha nyuma, turudi Misri. Unaweza ukawa na marafiki ambao wanakazana kukurudisha nyuma kila itwapo leo. Wenyewe hawaendi na wenyewe hawataki wewe uende. Sasa usikae na watu wa namna hiyo. Kaa na watu ambao wakiona unatembea polepole wanakuambia, ndugu, ongeza mwendo, kimbia, kimbia, kimbia. Kaa na watu ambao wanakuambia bado hujafika, ongeza mwendo, ongeza bidii. Kaa na watu ambao watakutia moyo kwamba songa mbele, tunaona unafanikiwa, songa mbele, tunaona baraka, songa mbele, tunaona ukiinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.